Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti, na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Simba Kamela. Ni baada tu ya jezi za Simba kutoka rasmi na ikionekana jezi zile zile, ila nimebadilishwa tu logo. Naenda kuzungumza naye machache, karibu ungane nasi. Kamela, uko poa?
Niko poa, niambie.
Umeuona uzi mpya?
Nimeuona uzi wa Simba, uzi wa kutoa nuksi, uzi wa kutoa mabalaa. Uzi umetoka, japo watu wanasema uzi ndio ule ule. Sisi Simba Sports Club sasa tumegaduleti. Tumeingia level zingine. Huyu unanielewa? Simba Sports Club tumegaduleti, kugaduleti wenyewe wasomi wanaongea hivyo.
Umefanyeje?
Sawa, nimekuuliza kisomi kidogo. Simba Sports Club tumevuka level. Si unaelewa? Simba Sports Club tuko level za Madrid. Simba Sports Club tuko level za Barcelona, tuko level za Manchester United. Uzi si timu yote bora duniani inatoa uzi huu mmoja tu. Na Jeruti ametuweka kwenye level hiyo sasa hivi. Tuna uzi ule ule mmoja wa ligi kuu, ule ule wa klabu bingwa. Ukiona klabu yako inatoa jezi tatu kwenye msimu mmoja, au ni wafanyabiashara au ni madalali. Yaani ukiona klabu ina jezi tatu, au ni madalali na wafanyabiashara aka mawinga.
Lakini hata nyinyi msimu uliopita mlikuwa mnatoa jezi mbili kwa msimu.
Simba Sports Club msimu uliopita tulikuwa tuna jezi mbili, tulikuwa kwenye hiyo hiyo ya kwa madalali na mawinga. Tumetoka kwa madalali na mawinga, sasa hivi tunatoa jezi moja. Kama shabiki mpenda timu yako, hiyo hiyo jezi unanunua kuchangia timu yako kwa sababu iingize mapato.
Lakini nilivyojaribu kupita kwenye comment watu wanasema huwezi ukawauzia jezi ambazo tayari wanazo. Kwa hiyo hawanunui kwa sababu jezi tayari wanazo.
Ya dola inatokea Italia. Si unaelewa? Wale watu wa Ulaya, wazungu wana mambo ya Kiswahili. Si unaelewa?
Ndio tayari jezi wanazo yani.
Umeelewa? Ngungu Boy alivyoenda kwa Diadora kuomba jezi ya Kafu, Diadora akashangaa. Mabosi ya Diadora wakaangusha vicheko, wakacheka sana. Wakasema, wakacheka bosi ya Diadora, klabu ya wapi?
Wamecheka kabisa.
Wakasema bwana, klabu kutoka Tanzania. Inasemaje? Oh, inaomba jezi ya mashindano ya Kafu. Jamani, jezi ya mashindano ya Kafu ipi? Ninavyojua klabu zote tunazotengenezea jezi duniani, wao Diadora wanatengeneza jezi vilabu 108. Si unaelewa? Katika vilabu 108, vilabu 107 vyote vya Ulaya. Ila viongozi wa Simba walivyoenda kuomba, ikabidi wacheke kwa sababu timu yote bora duniani inatoa jezi moja kwa msimu. Jezi hiyo hiyo ligi kuu, jezi hiyo mashindano ya klabu bingwa Champions League.
Watani wenu wanatafsiri kama mmeferi.
Umeelewa? Na Young Africans ambao ndio watani wetu hao, si ndio magusia hao? Young Africans ni madalali aka mawinga. Ndio maana kwa msimu wametoa jezi hizo tatu. Wametoa jezi ya ligi kuu, wamechezea miezi mitatu ikawa palanta. Ikawa kama mapazia Kariakoo inapepea watu. Yaani ukipita una haja feni, jezi yake na kupepea. Ikachunda. Wakatoa jezi ya pili ya ligi tena wakaandika, wakabadilisha neno eti wakekania. Sio nani ya kuwa waganga, ikachunda ikawa palanta. Mwaka huu tena wakatoa klabu bingwa jezi ya tatu. Sasa klabu gani duniani inatoa jezi tatu ndani ya msimu mmoja? Hiyo klabu manake ni mawinga na ni madalali. Madalali pekee na mawinga ndio wanakuwa na biashara hamahama. Leo anahamia biashara hii, kesho biashara hii. Kwa hiyo Young Africans waige kwa Simba Sports Club ambao sasa hivi tupo Jeruti na Diadora wametutoa kwenye level za kuwa mawinga na madalali, wa kutoa jezi tatu nne katika msimu mmoja, wametupeleka kwenye level za club classic, yani zile classic club, sio wanasema Waingereza wenyewe, watu waliosoma kwamba Real Madrid, Barcelona, Manchester. Uzi wao wa ligi wanabadilisha neno tu. Kutoa EPL wanabandika Champions League UEFA. Kwa hiyo Simba Sports Club tumetoa NBC Premier League, tumeweka CAF Champions League.
Kwa hiyo nataka kutuambie kwamba nyinyi hamjafeli msimu huu kwenye swala la jezi.
Sisi hatujafeli swala jezi. Sisi sio madalali, tumevuka level ya udalali.
Na uhisi watu kama hawatonunua jezi za kimataifa kwa sababu ni nje ya utamaduni wao.
Washabiki wa Simba Sports Club, sisi hapa hata utoe jezi yenyewe iwe singlendi tu, jezi inatoka Simba Sports Club. Sio kama Young Africans. Japo Yanga ametoa uzi huu wa tatu kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa, lakini umechunda. Simba sasa hivi tumetoa leo uzi mpaka sasa hivi uzi zaidi ya 200,000 zimeisha. Jezi ya Simba Sports Club.
Yaani madukani jezi zaidi ya 200,000
Madukani pisi 200,000 zimetoka, lakini Young Africans wametoa uzi toka majuzi mpaka sasa hivi wameuza pisi 600. Sasa hiyo klabu ambao washabiki wako wenyewe wanategemea vya bure. Yaani na za ndani nakupa mpaka sasa hivi. Wanagawia mashabiki wa Yanga jezi, wanagawiwa kwa ajili ya kuingia mechi na nani na FAR Rabat, wanagawiwa bure.
Huko Zanzibar.
Mashabiki wa Young Africans wamepanga mstari kuanzia saa 12 jioni Zanzibar, wanagawiwa jezi ambao ili uingie mechi ya FAR Rabat unapewa jezi bure. Unalipa tiketi na unapewa jezi bure ya kuangalia mechi ya FAR Rabat.
Kwamba wamefika huko.
Ya, unafika huko mwaka jana walikuwa unachangia damu unapewa jezi tatu zote. Umeelewa?
Yaani ukichangia tu damu unapewa jezi tatu.
Mwaka jana Young Africans walipotoa jezi ile ya ligi ya kwanza kabisa ambayo ikawa Uparanta, wakawaita wanachama wao ili kuokoa Uparanta wetu tuliotoa, changieni damu. Ukichangia damu unapewa pesa tatu.
Si umeelewa? Wakaanza kugawa pisi tatu, ukichangia damu unapewa pisi tatu za jezi. Hizi hapa za klabu bingwa ambao wametoa pisi ya tatu hii ya kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa, nayo imechunda uparanta. Umeelewa eh? Wamewaambia mashabiki wao kule Zanzibar, vyombo vya Zanzibar kwanza vya wanahabari wamewastopisha, si ndio? Unaelewa eh?
Kwamba wasirekodi.
Wasirekodi matukio yao. Sasa hivi nakupa za ndani, mimi sina watu wangu Zanzibar, washabiki wangu wamepanga mstari. Ukikata tiketi ya kuingia mechi na FAR Rabat unapewa na jezi ya klabu bingwa bure.
Sawa, lakini taarifa za Simba zimekuwa na tabia ya kuvuja miaka yote. Hii taarifa aliposti Hans jana kwamba jezi za Simba ni zile zile, zimebadilishwa lebo tu. Akasema ana jasusi wake yuko ndani ya Simba ambaye anampa taarifa, na imekuwa vile vile. Mmeshindwa kuwa wasiri.
Simba Sports Club yaani hakuna Hans Rafael sio ametuma jasusi. Hiyo kitu ni uongo.
Sasa
Simba Sports Club sasa hivi tumefanywa kama watu wa Ulaya. Unajua vilabu kama vya Ulaya havina mambo ya siri.
amejuaje kwamba mmefanya?
Amejuaje? Simba Sports Club tunaweka mambo yetu hadharani, sio kama zamani. Mambo ya kuficha ficha, mficha uchi hazai. Simba Sports Club tunaacha mambo yawe hadharani.
Mnataka kuzaa.
Unaenda mbali kaka, watakupiga. Tunaacha mambo yetu hadharani, kila mtu aone. Kwa hiyo Hans hana jasusi, ila hiyo habari hizo amepewa na viongozi, ila yeye ameandika jasusi apate like tu za bure.
Eh?
Simba Sports Club hii tatizo letu tushajua muda. Na ndio maana Simba tumejiandaa. Tumebadilishwa Mokola, tumewekewa kafu, jezi zinatoka na jezi ndio zinauzwa bei ghali kuliko jezi za Utopolo. Jezi ya Young Africans inauzwa 35 sijui. Simba Sports Club 50,000. Ipi jezi ni grade? Jezi ya Simba ni grade 1, japo ni ile lakini bado iko juu.
Sawa, una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuhusiana na huu uzinduzi wa jezi mpya ambazo zimetoka leo?
Mashabiki wa Simba Sports Club, nyie sio wapenda vya bure, nyie sio mpaka mwende uwanjani mpikiwe supu ng'ombe vibudu, nyie sio mpikiwe ngamia wa kuchoma. Mashabiki wa Simba Sports Club, tumiminike kwa wingi, tununue jezi zote sokoni ziishe, tukate tiketi kwa ajili ya mechi ya Petro de Luanda, tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa na Uhuru kwa ujumla, kwa sababu sisi si wapenda vya bure kama Utopolo. Leo hii Utopolo nakwambia Zanzibar wamepanga foleni, unakata tiketi unapewa jezi tatu za Young Africans bure bila pesa yoyote.
Tumalizie na ile kauli mbiu ambayo uliniambia ya kuelekea mchezo dhidi ya Petro de Luanda.
Mashabiki wa Simba Sports Club, kauli mbiu, nyie sio wapenda vya bure, nyie sisi Simba Sports Club hatutaki vya bure, tunanunua kila kitu kwa pesa yetu. Kauli mbiu yetu tunaenda huchu na uloo, tunakwenda kuijaza Benjamin Mkapa na Uhuru kwa jumla.
Rudia tena.
Huchu na uloo. Mashabiki wa Simba Sports Club, mkiwa na huchu na uloo, tunaijaza Benjamin Mkapa na Uhuru yote. Twendeni kwa wingi tukanunue jezi, twendeni kwa wingi tukateka tiketi. Sisi sio kama Utopolo, wazee wa supu za vibudu na ngamia wa kuchoma.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.